Tabia njema, kuiga mifano za watakatifu, hasa watakatifu waliokufa kama vile Mtakatifu Maria Goretti na Mtakatifu Teresia wakiwa wadogo. Tusikilize maisha yao.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nipo mbele yenu kuambia maisha ya Mtakatifu Maria Goretti. Mtakatifu Maria Goretti alizaliwa huko Ancona, Italia, tarehe 16 Oktoba mwaka 1890. Alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto Aloisi Goretti na Asta Philbin, waliokuwa wakulima fukara lakini wenye imani isiyotetereka. Siku ya pili baada ya kuzaliwa kwake, alibatizwa na kupewa jina la Maria. Baba yake alikufa kwa ugonjwa wa malaria. Wakati Maria Goretti akiwa bado mdogo, Asta mama yake alimfundisha kusali, na alipopata akili ya kuweza kujifunza, alimfundisha katekisimu na akaijua vizuri sana. Kwa kuwa wazazi wake walikuwa fukara, Mtakatifu Maria Goretti hakupata bahati ya kuingia shule kama watoto wengine, lakini mifano na matendo mema yalikuwa bora kwa mama yake Assumpta. Ndipo alipojifunza jinsi ya kumpenda Mungu na kushika amri zake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watoto wa Mtoto Mtakatifu, tunapaswa kushika historia ya shirika la Kipapa la Mtoto Mtakatifu. Niko mbele yenu kuwaeleza shirika la Kipapa la Mtoto Mtakatifu lilivyoanzishwa. Shirika hili lilianzishwa na Askofu Charles Auguste Maria Philbin Johnson ambaye alizaliwa Novemba 31, 1785 huko Ufaransa, na inasemekana alipata malezi mazuri ya Kikristo kutoka kwa mama yake.